Kusema kweli, unapoambiwa utaje wasanii 10 matajiri barani Afrika, basi Diamond yuko miongoni mwa hao 10. So Diamond Platnumz ni tajiri kutoka Tanzania na mafanikio yake yanaonekana. Hii ni baada ya kufungua kazi mpya kila kukicha. Ni CEO wa Wasafi, ni CEO wa Wasafi Media, ni CEO wa Zoom Extra. Ana perfume inaitwa Chibu, ana Diamond Karanga. Yani kila kukicha Diamond ana invest. So nchini Marekani kuna mashirika ya kuboost kazi zako kama kazi ya filamu hivi. So Netflix ni baadhi ya worldwide companies ambazo zinasukuma kazi za watu. Bora waangalie kazi yako ni kazi nzuri ambazo wakitoa kwa mashabiki zao basi itakuwa inaleta mapato. So Diamond Platnumz amesign mkataba na Netflix companies ambayo iko Marekani. Hii ni kampuni ya kupush filamu duniani. So Diamond Platnumz ametengeza filamu yake ya kuongelea maisha yake ambayo inasema yeye ni young, famous na African ambaye ana hela nyingi na ana uimbaji mzuri ambao una treat watu mbalimbali. Nyimbo zake zinasikizwa na watoto wadogo, watu wazima na jenda tofauti wakiwemo wanawake, wasichana na wanaume. So Diamond Platnumz katika filamu hii atakuwa anaongelea maisha yake ya wanamuziki na maisha ya warembo. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni kivutio cha warembo wengi barani Afrika. So Diamond Platnumz katika filamu hii ataongelea kuhusu maisha yake yeye na wanadada, na katika filamu hii anaongelea kuhusu yeye anavyotreat wanawake ni kama ni mabibi zake. Kila mwanamke ama kila msichana ambayo Diamond Platnumz anapatana naye basi anamtreat vyema, ungedhani ni bibie. So Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba ataachia filamu hii very soon ambayo itapatikana worldwide. Itakuwa na version ya Kiingereza na Kiswahili. Cha muhimu ni kutulia katika page za Netflix. Itakapodondoshwa basi itakuwa wa kwanza kupata filamu hiyo. Subscribe The Wave, tuko hapa kujuza zaidi.